Basi bwana, jana ilikuwa ni birthday ya Rayvanny. Rayvanny alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa jana na aliweza kufanya birthday party. Ilikuwa ni birthday party, alialika watu tofauti tofauti, marafiki, lakini kulikuwa na tuvitu vitu kwenye hiyo birthday party. Tumeona alifanyiwa surprise na mama watoto wake Fahyvanny. Basi mimi leo na kuingiza mpaka kwenye story nzima ya birthday hii, tutakuwa tunaona matukio hapo yanaendelea. Yes, basi kwanza picha linaanza, Rayvanny akasema kabisa kwamba siku ya leo, siku yangu ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni jana, mimi sitaki mnipatie zawadi ya keki, nataka mnipatie maokoto, pesa. Basi watu wakaanza kumwaga pesa, watu wakaanza kumwaga pesa, wasanii, wadau wake mbalimbali, watu maarufu. Tumeona pia Maslay Queen wakaanza kumtumia pesa pale, Rayvanny akawa anazipokea anawaposti kwenye Insta story yake. Basi Rayvanny akafanyiwa surprise, akapelekwa kuna sehemu hiyo na Fahyvanny ambaye ni mama watoto wake, ambaye alimwambia twende sehemu tutakuwa wenyewe, lakini ghafla amefika akakuta kuna watu wengi, watu wengi pale, akashangaa, mbona hukuniambia kuna watu? Akaanza kuuliza pale. Unaona watu wakafurahi, wanampigia violin pale, unaona anajaribu kutoa shout out pale. Yes, huyo ni mwanadada Fahyvanny, unaona anamkumbatia wana mtoto wao mdogo. Yes, ilikuwa ni nzuri sana, akaimbiwa imbiwa pale wimbo wa birthday, watu wanamuonyesha love, unaona. Yes, kuna kijumba kwa mbele kimetengenezwa, kimepambwa pambwa na maua mekundu. Hasa baada ya kutoka hapo, moja kwa moja wakaelekea kwenye chumba maalum ambacho Fahyvanny amemwandalia Rayvanny. Chumba maalumu kimepambwa kwa maua. Yes, basi ghafla wakafungua mlango, hawa hapa wakafungua mlango, maua yameanzia mlangoni, maua ya rose yanaenda yanaenda. Basi Rayvanny akashangaa pale, amemkumbatia fulani hivi Fahyvanny. Wakafika mpaka kitandani, kitanda kimepambwa kwa maua mekundu, kimeandikwa happy birthday Rayvanny. Yes, alafu kwa ndani kuna mtu anapiga violin fulani laini kabisa ya kubembeleza yenye toni ya wimbo, yenye melody ya wimbo wa birthday. Basi wakaendelea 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 pale, kama unavyoweza kuona pamepambwa humo ndani maputo ya love, lakini kuna maputo mengine yamewekwa chini. Basi kama unavyoona Rayvanny amependeza kabisa kwa nguo yake nyeupe, lakini Fahyvanny pia. Yes, sasa baada ya tukio hili la surprise na mambo fulani mengi laini laini, basi ukafika muda wa mama watoto Fahyvanny kutoa zawadi. Basi akaanza kumwaga midola. Yes, akamwaga midola pale, unaona anamwagia midola mumewe pale, huku anamchezea chezea kidogo. Yes, huyo ni Fahyvanny, mama watoto wake na Rayvanny. Yes, unaona anampa zawadi. Jana ilikuwa ni mwendo wa maokoto, ukikaa hivi maokoto, ukikaa bwana we, Rayvanny amefaidi, yani kama hajafunga hesabu na millions of money, ni bahati sana. Ametumiwa pesa na watu wengi sana, akiwepo spika wa bunge, mkurugenzi wa benki ya CRDB, watu wengi maarufu, yes, kina African Boy Juma Jux, lakini Billnass na mke wake walikuwepo. Naam, walikuwepo mastaa wengi, lakini Baba Levo pia aliweza kutuma pesa kama ambavyo unaona alikuwepo Abigail Chami, unaweza ukamuona hapo. Yes.
Kulikuwa kumenoga sana, yani kulinoga balaa. Hili lilikuwa ni jambo la Rayvanny, birthday ya Rayvanny. Basi ndo hivyo wakamaliza maokoto pale. Ukafika muda wa chakula, watu wakala vizuri, watu wakafurahi. Kama unavyoona jana mapenzi yalikuwa ni mubashara kabisa, mapenzi yalitabalad. Naam. Yes, hivyo ndivyo ilivyokuwa birthday ya Rayvanny. Mambo yalikuwa moto, mambo yalikuwa mufti mufti. Yes. Yes. Basi mimi nimemaliza. Sije nikanogewa jamani, bye. Baini.